Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Upendo kwa khalifa. Kila mmoja wetu sisi ameungana na Mwenyezi Mungu kupitia Khalifatul Masih kwa kufanya bayat ya Khalifatul Masih, unakuwa umeungana na Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam, unakuwa umeungana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umekuwa umeungana na Mwenyezi Mungu. Mtu wa namna hiyo anastahili upendo wa hali ya juu kabisa kuliko wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu amesema, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambie, kul, sema, waambie hao, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, kama mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu atakupendeni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sasa hivi anawakilishwa na Hadhrat Khalifatul Masih wa tano ayyadahu Allahu Ta'ala binasril Aziz. Kumpenda Khalifatul Masih ni kuyafuata maagizo yote, kumtii kikamilifu. Kila mara huwa unatamani kumwona katika television, kumwona katika uhai wako, ukutane naye kila wakati, uwe na shauku ya namna hiyo. Kila mara uwe mbele ya screen, mbele ya television, mbele ya luninga kumtafuta Khalifatul Masih. Na unapomuona pale, moyo wako unaingiwa na furaha, unamsikiliza kwa makini, unasikiliza ameagiza kitu gani, unasikiliza amesema nini. Ukifanya hivyo unapata baraka na upendo utaupata wa Hadhrat Khalifatul Masih, na matokeo yake utampenda Sayyidina Ahmad, pia utampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na utampenda Mwenyezi Mungu, na matokeo yake Mwenyezi Mungu atawapendeni. Khalifa wa Mwenyezi Mungu katika kila zama anamwakilisha Nabii Adam ambaye kwa mara ya kwanza aliitwa kwamba yeye ni khalifa. Mwenyezi Mungu aliposema inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika mimi nitamweka katika ardhi khalifa. Mwenyezi Mungu alikuwa anawaambia malaika mpango wake, Nataka kumweka khalifa katika ardhi. Walilalamika kidogo, lakini Mwenyezi Mungu akasema ninajua msioyajua. Na halafu akathibitisha ubora na sifa alizokuwa nazo yule mtu ambaye alimleta kwa dhati ya Nabii Adam, alipoweza kudhihirisha sifa za Mwenyezi Mungu ambazo zingine malaika hawakuweza kuzidhihirisha, lakini yeye akazidhihirisha. Basi Mwenyezi Mungu akaamrisha malaika, usjudu li Adam, mtiini Adam, msaidieni Adam katika shughuli zake. Kwa hiyo kila nabii wa Mwenyezi Mungu anapokuja na kila khalifa wa Mwenyezi Mungu anapokuja, malaika huwa amepewa amri hii, usjudu li Adam, msaidieni Adam katika kazi zake. Kwa hiyo kama unampenda khalifa, ukitaka kumpenda khalifa barabara, karibisha mazingira ya kuteremsha malaika hapa duniani. Karibisha mazingira ya kuteremsha malaika ndani ya majumba yenu mnakokaa. Mkifika majumbani, ni lazima muhakikishe mnateremsha malaika, wanateremka na kutua ndani ya nyumba zenu. Watateremka namna gani? Qur'ani inatuambia innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale waliosema kwamba Allah ndio Mola wetu, thumma istaqamu, kisha wakadumu katika hali hiyo, wakitamka kwa ulimi, kwa kauli na vitendo na itikadi kwamba wao ni waja wa Mwenyezi Mungu. Tatanazzalu alaihimul malaika, basi malaika wa Mwenyezi Mungu huwateremkia watu wa namna hiyo. Kwa mkitaka kumpenda Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu pia akupendeni, basi muupende ukhalifa. Kwa hiyo mkidumu katika hali ya kutekeleza kwa kauli na vitendo kwamba nyinyi ni waja wa Mwenyezi Mungu, na mtathibitishaje kama ni waja wa Mwenyezi Mungu? Nyumbani kwenu kama kuna television, muhakikishe kwamba television ile mnatazama vipindi vya MTA na kumwona khalifa mara kwa mara na makhalifa waliopita, kusikiliza Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi hapo mtakuwa mmempenda khalifa wa Mwenyezi Mungu. Na mnapofanya hivyo, khalifa wa pili radhiallahu anhu aliwahi kusema kwamba yule mtu anayesoma kitabu kilichoandikwa na mtu ambaye alikuwa akiteremkiwa na malaika, basi wakati anakisoma kitabu kile, malaika wa Mwenyezi Mungu anateremka juu. Kwa hiyo unapofungua television ya MTA ukamwona khalifa, ukasikiza Qur'ani iwe inasomwa na nini, basi elewa wazi kabisa kwamba malaika wakati huo wanateremka katika nyumba zenu. Na malaika akishatua mahali, shetani anakuwa amekata tamaa. Msipofanya hivyo, shetani atajitutumua ndani ya nyumba zenu na kuhakikisha anawapotosha wengi wenu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na ujio wa malaika pale aliposema kwamba watu wanapokaa katika hafla, kwa mfano kama hafla hii ambapo neno la Mwenyezi Mungu linatajwa, basi malaika huwa anateremka na kupanua mbawa zao za rehema kwa wote waliopo hapa. Kwa hiyo kama tunampenda khalifa wa Mwenyezi Mungu, basi tukaribishe mazingira yale yatakayowateremsha malaika, kwa sababu malaika walishapewa jukumu la kuhakikisha kwamba wanawasaidia makhalifa wale. Kama tunataka nyoyo zetu zielekee kwenye ukhalifa na kupata baraka na madaraja makubwa, basi tuhakikishe kwamba tunakaribisha mazingira ya kuteremka kwa malaika. Mwelewe wazi kabisa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba malaika wanapenda sana usafi. Sehemu ambapo kuna manukato mazuri, basi utakuta malaika pia wanapenda. Mavazi yawe safi, nguo, mwili, meno, vinywa.
Kuwa unaoga mara kwa mara, kujipaka manukato, uturi, perfume. Haya yote ni mazingira ambayo malaika huwa anayapenda. Wakati fulani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameketi na masahaba zake, mara akamwona mtu mmoja ambaye hakuna yeyote kati yao aliyemfahamu, amevaa mavazi meupe safi kabisa, ametakata, nywele zake zikiwa nyeusi, hakuwa na vumbi kuonekana kama huyu ni msafiri, lakini hakuna mtu aliyemjua kati yao. Yule mtu akaja akaketi mpaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaunganisha magoti yake na magoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mal Islam, Islam ni nini? Akamtajia nguzo tano za Kiislamu. Halafu akamuuliza mal iman, iman ni nini? Akamtajia nguzo sita za imani. Akamuuliza tena mal ihsan, ihsanu ni nini? Akamtajia nguzo mbili za ihsan. Baadaye yule mtu akaondoka. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, akamwambia sahaba mmoja hivi, hebu nendeni mkamtazame huyu mtu. Alitoka muda mfupi tu, kutoka pale hawakumuona mtu yoyote. Tizama huku, tizama huku, yule mtu hakuonekana. Kisha yeyuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia kwa kitabasamu kwamba huyu alikuwa ni malaika Jibril ambaye alikuja kukufundisheni nyinyi dini yenu. Kwa hiyo dini ya Kiislamu, Muislamu hasa ni yule ambaye anatekeleza nguzo tano za Kiislamu, nguzo sita za imani na nguzo mbili za ihsani. Alikuwa amevaa mavazi meupe safi kabisa. Kwa hiyo sisi tunapokuja katika hafla kama hizi, semina kama hizi, au kwenye ijtimaa, au kwenye shura, au kwenye jalsa, ni lazima sana tuzingatie kwamba pale ni mahali patakatifu, linatajwa neno la Mwenyezi Mungu, malaika wa Mwenyezi Mungu wametumwa pale kuja kupanua mbawa zao za rehma kwa wale walioko pale. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa katika mazingira yanayofurahisha malaika, tunakuwa katika hali ya usafi, piga mswaki, kuoga, kuvaa nguo zilizo safi. Hivi vyote ni vitu ambavyo vinawavutia malaika wa Mwenyezi Mungu ili tuweze kupata baraka zile sawa sawa. Ukisha kula ni vizuri ukapiga mswaki. Maradhi mengi huwa yanaanzia kinywani. Unapokula chakula, basi elewa kwamba wako vidudu, germs, bacteria ambao nao pia wanapata chakula chao. Wanapopata chakula chao pia wanatoa mazingira ambapo kinywa, meno saa ingine yanaoza, na mara nyingi sana watu wanapata maradhi mbalimbali, saa ingine tumbo linauma, saa ingine kichwa, saa ingine mgongo, saa ingine nini nini. Kumbe chimbuko lake ni kinywa. Unatakiwa unaposwali hivi, yule wa karibu yako ukisema amin, asisikie harufu mbaya, asikie harufu nzuri. Siku hizi kuna dawa za mswaki, toothpaste. Unapiga mswaki unanukia mdomo vizuri tu. Ziko zingine mpaka spray zile unapiga za mdomoni, toa harufu mzuri, unaoga. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba kama nisingehofia kwamba ikafanywa kuwa faradhi, ningewaamrisha umati wangu kila wanapotawadha kwa ajili ya swala wao wanapiga na mswaki, na sehemu nyingine pia kwa ajili ya kuoga wao wanaoga. Sasa haya ni mazingira ambayo huwa yanawavuta malaika wa Mwenyezi Mungu. Ukishakuwa msafi nadhifu, basi mwili uelewe kabisa unaiathiri na roho pia. Wewe jaribu tu, nenda kaoge vizuri, jipake mkato vizuri, alafu nenda kaswali, utaiona swala yako wewe ina utulivu zaidi kuliko kuwa unanuka mijasho na nini na kadhalika. Unaingia pale kila mtu kero. Mtu mwingine anatamani akatishe swala akukimbie aende akasimame sehemu nyingine. Natakiwa kila wakati umeoga safi, unanukia vizuri, unapiga mswaki, Unapiga mswaki meno, Kwa hiyo katika njia hii malaika wa Mwenyezi Mungu wanateremka. Halafu wanateremkaje malaika wa Mwenyezi Mungu? Tukidumu katika ucha Mungu. Baada ya kuwa tumeshikamana na usafi wa kimwili, usafi wa roho pia ni muhimu. Ndio ni nini ile? Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika wale wasemao kwamba Allah ndiyo Mola wetu, halafu wakadumu katika hali hiyo ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu ni Mola wetu kwa kauli na vitendo, basi hapo wewe kiroho unakuwa umejiweka katika hali nzuri sana ya kuteremkiwa na malaika. Na malaika wanasema pale, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, malaika wa Mwenyezi Mungu wateremkia watu wa namna hiyo. Hawateremki tu hivi hivi, wanawaambia kabisa alla takhafu wala tahzanu, msihofu wala msihuzunike. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun, na ifurahieni pepo ambayo mlikuwa mkiahidiwa. Nahnu, sisi malaika, auliyaukum, ni wenzi wenu, ni walinzi wenu, ni marafiki zenu, fil hayati dunya, katika maisha haya ya dunia, wa fil akhira, na katika maisha ya akhera. Kwa hiyo hapa hapa duniani malaika wa Mwenyezi Mungu huwa wanateremka kwa wale watu ambao wametakasika kiroho, na moja kwa moja kimwili pia watakuwa wametakasika. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, na humo mtapata vile ambavyo nafsi zenu ilikuwa inatamani. Walakum fiha ma tad'un, na humo mtapewa yale ambayo mlikuwa mkiahidiwa. Nuzulan min ghafurir rahim, huo ni uteremsho, ni ukaribisho kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliye mwingi, aliye mwenye msamehevu na aliye mwingi wa ukarimu. Mwingi wa ukarimu, rahim, mwingi wa ukarimu, rahim ni sifa ya Mwenyezi Mungu ya kulipa mtu juhudi yake. Kwa hiyo juhudi yoyote utakayofanya kuhakikisha kwamba malaika wanakuteremkia utapata malipo yake. Sasa hii aya hizi mbele zinakuja aya zile ambapo Mwenyezi Mungu anaeleza habari za tabligh. Anasema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, na ni nani atoe kauli bora zaidi kuliko yule aitaye kwa Mwenyezi Mungu, wa amila salihan, na akafanya vitendo vizuri, waqala innani minal muslimin, na akasema kwamba kwa hakika mimi ni miongoni mwa waliojisalimisha. Hebu nenda kamwambie kwamba ile sauti inaingia huku, kuna rekodi, mwambie asogee mbali kidogo. Kwa hiyo utakuta kwamba baada ya kuteremkiwa na malaika zinafuata aya za mahubiri za kutuhimiza kufanya nini? Kuwaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Mafanikio makubwa sana ya kuwaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu ni yale ambayo yule anayefanya hivyo anateremkiwa na Mwenyezi Mungu, na malaika wa Mwenyezi Mungu. Malaika wa Mwenyezi Mungu watateremka namna gani? Watateremka pale ambapo utaamka katika swala ya tahajjud na kumwomba Mwenyezi Mungu. Ukijizoeza kuswali swala ya tahajjud, basi elewa wazi kabisa kwamba wewe unafungua madirisha na milango ya kuingia kwa malaika katika nyumba yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba inapofika ile theluthi ya mwisho ya usiku, Mwenyezi Mungu huwa anateremka katika mbingu ya kwanza na kusema, ni nani aniombe msamaha nimsamehe madhambi yangu, ni nani aniombe nimkubalie dua zangu. Ule ndio wakati wa tahajjud, na Mwenyezi Mungu huwatuma malaika wake. Kwa hiyo tukishakuwa na mafanikio hayo ya kuweza kuwateremsha malaika wa Mwenyezi Mungu, Basi tuelewe wazi kabisa kwamba utaona penzi letu kwa Khalifatul Masih litakuwa kubwa sana. Tumsikilize sana Khalifatul Masih kwa sababu yeye kila siku anatupa nyenzo za kuweza kuwateremsha malaika katika nafsi zetu. Ukisikiliza television ya MTA na kumsikiliza khalifa na kusikiliza vipindi vilivyomo mle vya makhalifa mbalimbali vya Sayyidina Ahmad, kauli za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kauli za Mwenyezi Mungu, basi elewa wazi kabisa kwamba penzi lako la ukhalifa utakuwa umeliimarisha, na ukiliimarisha penzi hilo, basi elewa wazi kabisa kwamba utakuwa mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Utaweza wewe kuwa unaswali swala za nafli, ibada za nafli utaweza kuwa unazifanya. Ibada za nafli ni zile ibada ambazo ni za hiari, ukiziacha hupati dhambi, ukizisali unapata thawabu nyingi sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema kwamba yule ambaye anafanya ibada za nafli, Mwenyezi Mungu humpenda sana mtu huyo kiasi kwamba anakuwa mkono wake anaofanyia kazi, miguu yake anayotembelea, macho yake anayonea, masikio yake anayosikilizia. Sasa Mwenyezi Mungu akishakuwa hivyo kwa mtu, basi leo wewe umefanikiwa sana, utakuwa umefanikiwa kweli kweli, na utalipata penzi la Mwenyezi Mungu. Kinachotakiwa ni nini? Tuhakikishe kwamba tumempenda Khalifatul Masih. Kumpenda Khalifatul Masih ni kufuata yale maagizo. Kila siku Hadhrat Khalifatul Masih anaagiza kwamba tufuate sana masharti ya bayat. Ni vizuri tungekuwa mara kwa mara tunapitia yale masharti ya bayat. Kuna kitabu cha Kiswahili, hotuba za Hadhrat Khalifatul Masih ambazo ameeleza yale masharti ya bayat. Ni kitabu kikubwa. Kitabu hicho chote kimeshatafsiriwa katika lugha ya Kiswahili, na si hapo tu, bali kitabu hicho chote kimeshaingizwa ndani ya sauti. Unaweza ukakisikiliza wakati umekaa umepumzika, wakati unasafiri, umeweka headphones zako, na unaweza kusikiliza kitabu hicho kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ukishaelewa hayo, basi matokeo yake ni kwamba utayatekeleza. Ukiyatekeleza masharti ya bayat, basi elewa wazi kabisa kwamba umepata mafanikio. Ndipo utakapoweza kusema kwa kauli na vitendo kwamba Rabbuna Allah, Allah ndiye Mola wetu. Ni lazima tuhakikishe kwamba yale masharti ya bayat tumeyatekeleza. Tuhakikishe kwamba swala tano zisitukose majumbani mwetu na kila wakati, kila mahali tutakapokuwepo, swala tano ziwe za muhimu sana, na tuwe tunaswali katika jamaa. Ukifanikisha hayo, basi elewa wazi kabisa kwamba wewe unazidi kujiimarisha, kujiweka katika istiqama ya kuwa nani? Mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Unajiweka katika nafasi ya kuteremkiwa na malaika wa Mwenyezi Mungu. Ili kuwateremsha malaika wa Mwenyezi Mungu, nimekuelezeni njia za kutumia kimwili. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema an-nadhafatu min al-iman, usafi ni sehemu ya imani. Kwa hiyo usafi wa mazingira, usafi wa nguo, usafi wa mwili, usafi wa kinywa. Elewa wazi kabisa kwamba kinywa, usipoangalia usafi wa kinywa, kinywa huwa kinanuka vibaya sana wakati mwingine. Ndio maana tumesisitizwa sana kupiga mswaki. Kwa hiyo mnapokuwa katika hafla kama hii, hata unaposalimiana na kukumbatiana na mtu, mtu asione udhia. Ujiweke katika hali ya usafi mara kwa mara, malaika Mwenyezi Mungu atateremka. Ukishajiweka katika usafi wa kimwili, unajiweka sasa, unaiweka roho yako katika usafi wa kiroho. Usafi wa kiroho ndio nini? Kuwa mcha Mungu, kuswali sala za tahajjud, kuweza kufunga saumu zile za nafli siku ya Jumatatu na Alhamis na kadhalika na kadhalika. Hii Yote ni kuyaweka mazingira ya roho kuwa safi. Roho ikishakuwa safi, hata kama ukiiaga dunia hii utakwenda kufufuliwa na kupewa mwili wa kiroho ulio safi. Ukipuuza hayo, basi uelewe wazi kabisa kwamba utapata mwili wa kiroho sawa na jinsi ulivyoiweka roho yako. Kwa hiyo tujitahidi sana kwamba sisi sote tufuate maagizo haya Khalifatul Masih. Khalifatul Masih anataka tushikamane sana na ukhalifa kupitia MTA. Tutizame sana MTA, tusikilize maagizo yake, anaeleza nini, ameagiza nini, na tuyatekeleze ili tuweze kupata umoja na upendo na mshikamano. Ameagiza kwamba tuwe tunaswali swala tano kwa jamaa. Ameagiza pia kwamba tufuate masharti ya bayat. Kwa njia zote kwa hakika zipo, nimezieleza hapa. Tufanye hivyo ili Mwenyezi Mungu atushushie baraka. Mwenyezi Mungu atujalie uwezo wa kutekeleza hayo. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.